27 mimi pamoja na mstahiki meya Mheshimiwa Abdalla Mtinika pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwanza tulikuwa na shughuli ya kupokea msaada waliotupatia wenzetu wa Alfa Pharmaceutical. Walitupatia lita za maji 6,000 ambazo tutazigawa kwenye kituo chetu cha afya cha Mbagala, lakini na hospitali yetu ya Temeke na kituo kingine cha Chamazi. Lakini kubwa lingine ambalo limefanya tumefika hapa ni kuja kuona eneo husika ambalo hizo chupa za maji zinazalishwa. Kwa kweli mimi pamoja na viongozi wenzangu tumefurahisha sana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na wenzetu wa Alfa Pharmaceutical. Kwa kweli kiwanda ni kikubwa, ni kizuri. Kwa kweli kwa asilimia zaidi ya 95 kiwanda hiki ni automated. Yaani kinafanya kazi kwa mashine. Mpaka uzalishaji unakamilika wa drip za maji, hakuna ambapo utakuta sehemu mwanadamu kaingia. Unakuta tu sehemu asilimia 5 iliyobakia ni kwa ajili ya packaging na vitu vingine. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo wawekezaji ambao wako wilaya yetu, watumishi ambao tumekutana nao kuanzia casual workers, professions, tumekuta wote ni Watanzania, hasa mainjinia, lakini pia wakemia, lakini pia na wale quality assurance ambako ndio wanapima ubora wa dawa ambazo zinatengenezwa kwenye kiwanda hiki. Wote ni Watanzania, ni watoto wetu. Kwa ushime kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kuwaunga mkono wawekezaji ili kuendelea kuzalisha ajira ambazo ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, ili kuendelea kuhakikisha kwamba wawekezaji hawapati bugdha. Na sisi wilaya ya Temeke tumejipanga, mimi pamoja na baraza la madiwani kiongozwa na mstahiki meya, kuendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa wawekezaji wote waliopo kwenye wilaya yetu ya Temeke, wafanye kazi kwenye mazingira salama. Tuendelee kuwapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba changamoto zao zo ndani ya uwezo wetu sisi kama manispaa na wilaya tuendelea kuzishughulikia, na zile ambazo ziko nje ya uwezo wetu basi tutashirikiana na wizara za kisekta ambazo wanahusika moja kwa moja aidha na viwanda au na taasisi ambazo ziko ndani ya wilaya yetu ya Temeke kuhakikisha kwamba zinatatuliwa na kupatiwa ufumbuzi haraka. Mheshimiwa Rais anatuambia kama yeye halali kuhakikisha anatafuta wawekezaji, mimi na wewe ni nani tuweze tulale ili wawekezaji wasitatulie changamoto zao. Niwahakikishie ndugu zangu wawekezaji, mmekuja kuwekeza Temeke, mko mikono salama kuanzia serikali ya mtaa mpaka wilayani, mtapata ushirikiano. Kwenye baraza la madiwani pia mtapata ushirikiano, lakini kamati za maendeleo za kata pia zitawapa ushirikiano. Kubwa tunaliomba kutoka kwenu kuendelea kuhakikisha kufungua milango ya ajira kwa vijana wetu, nanyi mmejihakikishia kazi zote ambazo zinafanyika kwenye kiwanda hiki ni za kitaalamu, zote zinafanywa na watoto wa Kitanzania. Sisi Watanzania wenye utaalamu wapo, tuwaombe msio na wasiwasi, njooni mwekeze Tanzania na hasa wilaya yetu ya Temeke kwa sababu ni wilaya ya kimkakati. Tunayo bandari, huna sababu ya kwenda kuwekeza mbali wakati malighafi inashuka bandarini inaingia kiwandani moja kwa moja. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ndio, leo tumetoa karibu chupa 6,072 kwa ajili ya hospitali ya Mbagala, na hiki ni kiwanda ambacho kinatengeneza dripu za aina mbalimbali. Zinatengeneza dripu kwa siku tunatengeneza dripu 50,000, na kwa mwezi mmoja tunatengeneza dripu chupa 1,250,000, kwa mwaka tunatengeneza chupa milioni 15. Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na serikali yetu kwa jinsi wanavyotuthamini wawekezaji, na kwa kweli Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika sera yake ya Tanzania ya viwanda, na serikali imetuomba tuwekeze katika viwanda vya madawa. Kwa hiyo viwanda hivi viko zaidi ya takriban 10, na upande wa drip tuko sisi na kiwanda kingine cha Kairuki. Uzalishaji wa viwanda uwezo wake unakidhi haja zote za Watanzania kwa upande wa madrip. Na tulibahatika kumwona Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu mwezi wa kwanza, na yeye pia akatuhakikishia kwamba serikali itatupa sapoti, na pia alitoa maelekezo kwa bohari ya serikali yani MSD kwamba wanunue madawa yote yanayotengenezwa nchini kabla ya kuangalia soko la nje. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Tayari zabuni moja imeshatolewa kwa ajili ya viwanda vya ndani, na karibuni zabuni hizo zitaanza kupatiwa huduma kwamba zitakuwa vifaa vyote ambavyo vinatengenezwa nchini, madawa yote yatakuwa na yatatumika katika hospitali mbalimbali.
Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana la kufurahisha kwamba uwekezaji wetu unakuwa supported na serikali yetu, kwa sababu huu uwekezaji huu kwa kweli unaleta ajira katika nchi yetu. Tunaajiri watu zaidi ya 100. Kwa hiyo wao ukiangalia kwa familia ambazo wanazihudumia ni nyingi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawahakikishia kwamba tutakuwa pamoja na serikali kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea na ajira zinatengenezwa.
Ndio. Wito wako sasa kwa jamii kuhusiana na kiwanda hiki cha Alfa ambao walikuwa hawakijui na sasa tumeona mmejitokeza kwenye jamii kwenda kusaidia pale ofisi ya Mbagala.
Wito wangu kwa jamii ni kuhakikishia kwamba Tanzania sasa hivi kutokana na mazingira yaliyowekwa na serikali yetu ikiongozwa na Mama Samia Suluhu, mazingira ni mazuri, uwekezaji upo, kwa hiyo ajira zitakuwepo. Kwa hiyo madawa haya yana ubora yaliyokidhi yanayostahiki na yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tushirikiane pamoja kumsupport na mama yetu pamoja na kuipa ushirikiano serikali yetu hasa katika huduma za afya. Unajua kwamba mtu mgonjwa ni mtu tafrani. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tushirikiane, tuwahudumie wagonjwa wetu, tuzungumze nao lugha zinazostahiki na pia tuweze kutoa huduma ambazo zinastahiki ili jamii ambayo ina afya itakuwa jamii ambayo ina maendeleo.
Naitwa Dr. Ali Makori Musa, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Mbagala Rangi Tatu. Hii ni mojawapo ya vituo vya serikali ambavyo viko chini ya halmashauri ya Manispaa Temeke. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Manispaa Temeke, ndugu Elihuruma Mabelya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Temeke, tunashukuru sana mkurugenzi wa kiwanda cha Alpha Pharmaceuticals kwa msaada ambao wameutoa wa maji ya dripu kwa ajili ya wananchi wetu. Hospitali yetu ya Mbagala Rangi Tatu kwa siku tunahudumia wagonjwa wapatao 1000 hadi 1200 na akina mama wanajifungua 30 hadi 40 kila siku. Na ndani ya wodi ya akina mama huwa wanakuwepo akina mama 50 hadi 60 kila siku ambao wanapata huduma za uzazi na magonjwa mengine ya wanawake. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa Manispaa Temeke tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hiki alichokifanya cha kutoa msaada wa maji ya drip ya chupa zipatazo 6,072 ambazo ni sawa na asilimia 7.8 ya mahitaji yetu ya maji ya drip kwa mwaka, ambayo huwa tunayatumia kwa ajili ya kuwapa wagonjwa wenye uhitaji, na hasa kina mama waliojifungua na wagonjwa waliopata ajali, watoto wadogo chini ya miaka 5 na wengine wenye uhitaji huo. Kwa hiyo tunatoa shukrani na pongezi na ubunifu wa Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya Mwanahamisi Mkundya. Kwa hiyo tunaomba na wadau wengine waweze kujitokeza na kutoa misaada ya namna hii, misaada ya huruma kwa wananchi wenzetu, ili kuisaidia serikali yetu na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhudumia wananchi wake.